Si, yani si inajieleza.
Lakini binafsi mimi yani kuposti kumuulizia Faridi haiwezi ikawa ni wasiwasi kwenye ubingwa. Tumemkumbuka mchezaji wetu, that's why tumeamua kumuulizia.
Ulitaja pia ile sare namna ambavyo imekunyong'onyesha sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, akasema klabu haipaswi kuwa hivyo.
Of course timu yoyote ambayo ina mentality ya kuchukua ubingwa au kutetea ubingwa, michezo mitatu kwenda back to back tu kuangusha alama mbili, yani michezo mitatu ushaangusha alama sita mfululizo ndani ya mwezi wa tatu, umesha draw na Simba, usha draw na Azam, usha draw na TRA, usha draw na Mtibwa, haileti picha nzuri kwenye mbio za ubingwa. We need to pull up our socks kama tunataka kutetea taji letu. That's why kuna baadhi ya vitu nimeviona mimi kiufundi, kiacha maamuzi mabovu ya waamuzi, mfululizo wa mechi, fatiki kwa wachezaji. Kama mechi ya juzi ile ya Mtibwa, ile ni mechi ambayo Yanga tulideserve kushinda, lakini unaona mwamuzi baadaye amekuja ameharibu mchezo, Mtibwa amesawazisha, mechi imeisha kwa kugawana alama.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tu nimevikumbuka kwenye kikosi cha Yanga kama wakina Faridi Mussa, kina Sure Boy, lakini kuwakumbuka huko sio kwamba nimeitilia timu yangu mashaka. Bado Yanga tuna timu nzuri. Alikuwa anaongea hapa mchambuzi akasema msimu huu anaona mwenendo wa Simba morali yao ni kubwa kuziendea mechi za ligi kuu. Lakini namkumbusha msimu jana Simba alikuwa anaenda ngadu tu ngadu, Yanga tukipoteza yeye anakuja anaongoza kwa alama moja. Tukigeuka sisi tunaongoza kwa alama moja mpaka mechi ya mwisho kombe la kuja uwanjani Simba na yeye alikuwa anawania ubingwa. Lakini msimu huu Yanga ilivyo drop ndo Simba wanaonekana wako bora, wote ni mashahidi. Yanga tulikuwa tuko clear 5 points dhidi ya Simba, kitu ambacho kwa nyakati hizi msimu jana kilikuwa hakipo. Kwa pengine mimi naweza nikwambia Simba ya msimu jana ilikuwa ni bora kuliko Simba ya msimu huu, ila nyie mnaiona ni bora kwa sababu Yanga ya msimu jana mliokuwa mnaiona msimu huu imetetereka. Na mimi ndio mwazi tu, kama Yanga tutaupoteza ubingwa tutakuwa tumeupoteza sisi wenyewe kwa mikono yetu, sio kwa ubora wa mtu mwingine, kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kuendelea kukusanya alama. Kama tungekuwa serious kiasi hicho, as we speak sasa hizi tulikuwa tuko clear kwa pointi 8 kileleni, kama sio hiyo oneo ya marefa. Wewe mwenyewe ni shahidi, mechi ya Azam mwamuzi amefungiwa mizunguko mitatu kwa sababu amenyima clear penalty ya Dube. Tungefunga tungeokota alama 3. Njoo kwenye mchezo wa TRA, goli alilofunga Emmanuel Mwanengo sio offside ile. Njoo kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar, goli la kusawazisha la Mtibwa, that was not a goal. Goalkeeper ashazuiwa pale kuona kuzuia. Kwa hiyo pengine tungekusanya hizo alama. Sasa hizi tungekuwa hizo story hamna, sijui Steve Barker na morali, sijui watu wamefanyia hivi. Ni uzembe wetu sisi wenyewe. Sio kwamba Simba sijui au Azam ni wamekuwa bora zaidi. That's why sisi tunaonekana kutaka kupoteza kombe ambalo tumekaa nalo miaka minne. Ni kutetereka kwetu sisi, maamuzi mabovu, back to back. Ndio maana mpaka sasa hivi tuko hapa kwa alama tofauti ya alama moja, lakini sio mtu mwingine yoyote, wala sio kwa kumwangalia mchezaji wa timu nyingine au timu nyingine imeimarika vipi.
Kwa maana hiyo mnakiri kwa maana msimu huu Young Africans mmezembea.
Of course tumezembea kwa vitu vingi. Kitu cha kwanza ndo kama hilo eneo la coaching. Coach kuna namna na yeye anatuangusha, niwe tu mwazi. Of course, kwa sababu kama tunamuona Buba anacheza dakika 8, dakika 9, dakika 10, 12, 13. Why not Faridi Mussa? Faridi ambaye sisi tunamjua wa kipindi kile anakupa option kibao. Yaani leo anakuonyesha kitu kizuri kwenye winga, kesho kutwa anakuonyesha kitu kizuri kwenye fullback. Leo hii anashindwa vipi kupata nafasi dhidi ya mchezaji kama Buba ambaye amekuja kwanza hatumfahamu. Njoo kwenye
Hamfahamu kwa nini mmemsajili? Kwa nini mmemsajili kama hamfahamu?
sasa hata Fiston Kalala Mayele wakati anakuja Bongo, wengi mlikuwa hamumjui.
Yani ni achana na wengi wa huku nje.
Usajili ndio maana nakwambiaje usajili. Hey.
Nyie wenyewe kwa maana viongozi eneo la ufundi, au kwa nini wanamsajili mchezaji ambao hawamfahamu?
Sasa wao itakuwa wanamjua, ila kwa sisi wengi wao, mimi Buba nilikuwa simjui kama nilivyokuwa simjui Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Kwa alipokuja kama delivery kitu, na nakumbuka kuna kiwango cha Faridi Mussa. Mkumbuke Faridi Mussa mechi ya TP Mazembe kule Lubumbashi alivyokiwasha. Sasa kama tunalia wachezaji wamechoka, kina Damaro wamechoka, wanacheza back to back, kina Mudathiri. Huu ni wakati kocha ambaye alikuwa anatakiwa kumleta Salum Abubakar Sure Boy uwanjani. Hakuna mtu asiyefahamu ubora wa Sure Boy. Juzi mimi nilikuwa nawaambia kwenye chance aliyokosa Emmanuel Mwanengo ya dakika za mwisho mchezo ule wa Mtibwa, niliwaambia hata sio ya kumlaumu Emmanuel Mwanengo. Pale anakosa Fiston Kalala Mayele, pale anakosa Kennedy Musonda. Ni wachezaji wawili tu Bongo ambao wanaweza wakakaa ile chance wakaiconvert ikawa goli. Ni Salum Abubakar Sure Boy atulie mpira, angalie nani anakuja, ampasie, afunge. Au Clatous Chota Chama autulize mpira kwenye box, aangalie kipa amesimamaje, afunge. Kwa hiyo pale ukibaki unamlaumu Mwanengo, ni grupu la wachezaji wengi tu Bongo ambao pale kwenye ile chance iliyotokea kwa pressure mchezo ule tayari watu washachomoa.
Kuweza kuscore. Kwa hiyo mimi pale simlaumu Mwanengo, na juzi Mwanengo alikuwa na mechi bora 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 bora. Na iwe wiko. Nimeona mnaanza kumfananisha Mwanengo na Mwangosi. Ni kifo na usingizi. Mwanengo ni mchezaji mkubwa, huwezi kumfananisha na Baraka Mwangosi.
Ana takwimu zake.
Takwimu zake. Wewe mchezo tu wa juzi wa Mtibwa ulikuwa umuone anavyoangusha angusha wale mabeki wa Mtibwa.
Sawa, na umezungumza kuhusiana na Faridi Musa Malika na kumlaumu kocha Pedro Gonçalves kwa maana hampatii nafasi, badala yake amempatia Buba ambayo nyinyi hamumfahamu. Lakini si mara ya kwa maana kocha Pedro si kocha wa kwanza kumweka benchi Faridi. Sikumbuki mara ya kwanza Faridi kuwa chaguo la kwanza ama kuwa option ya pili ni lini katika kikosi cha Young Africans.
Faridi Musa ameanza kwenye mechi ya kwanza ya msimu huu, kwenye mechi ambayo tumecheza ya Yanga Day, na amepika pre-assist.
Si mlikuwa na Romain Folz.
Na amepika ile kabla ya assist, amepika pre-assist kwenda kwa mchezaji mwingine kabla ya kuwa kufunga. Sasa ukiniambia mchezaji amekuwa picked kwenye mechi ya kwanza ya msimu ya timu mbele ya sajili ambazo tunaamini dirisha kubwa zinafanyika sajili za maana, leo uje uniambie kwamba Faridi akose hata dakika 3. Mimi najua mechi ya Mtibwa, mimi juzi nimekaa uwanjani zile dakika za mwisho baada ya Mtibwa kuchomoa mpaka nimemkumbuka Ambundo. Nimekaa nimemkumbuka Ambundo. Ambundo kuna nyakati alikuwa anatuokoa, si mechi ya Polisi Tanzania Arusha ile katuokoa Dickson Isaac Ambundo katika mazingira ambayo utegemee. Yaani sio kwamba tunasema Buba ni mchezaji mbaya au wanaocheza ni wachezaji wabaya, that's why Faridi na Shwaboy wacheze. Ila hizi dakika kwa nini kila siku wanapewa watu wao wao? Eneo hilo mimi naweza nikamlaumu kocha Pedro. Yaani ile naweza nikamlaumu direct, lakini kusema tu kocha ni mbovu, unaweza ukasema kocha ni mbovu, lakini angalia pia Yanga nini wanachokipitia.
Ndio. Ndio.
Dickson Job regular start hayupo, Clement Mzize tumeona mabala yake. Pengine ukimtoa huyo Jean Charles Ahoua kwa msimu jana, mwenye goal contribution nyingi atakuwa ni Clement Mzize na Prince Dube. Msimu huu unaona kuna mechi anazikosa. Dube ambaye amekuwa akitupa alama, umeona amepata injury, the same to Depu. Kuna wachezaji hapa katikati kama Pacome Zouzoua ndo kwanza anarejea, bado bega la msumbua. Kwa hiyo pengine kocha anaweza akawa kweli kwenye mbinu sio mbaya kiasi hicho, lakini kwenye eneo hili la substitution, kwa nini kila siku anaamini kwenye mchezaji mmoja na sio mchezaji mwingine? Ukiacha sasa hayo madhaifu ya bodi ya ligi, waamuzi kutunyonga Yanga, kuna eneo pia kocha na yeye kwa asilimia kadhaa ameifanya haya matokeo yaliyofanyika. Mchezo wa Mtibwa tunakosa chance after chance after chance. Ule ndo wakati wa kocha sasa kufanya substitution, lakini kocha anamfanyia substitution Pacome, anamleta Buba. Pacome anaweza akakupa game nzuri hata kama akiwa ni yani injury bado hazijapona vizuri, kuliko mchezaji ambaye bado hajakliki.
Sawa, huyo ni Kevin Mramba, shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Yanga. Leo amekuja na manunguniko mengi sana kuhusiana na kile ambacho kipo kwa wananchi. Najiuliza ikiwa tu kama sare ndio hivi, wakipigwa hawa jamaa itakuwaje? Sasa nikwambie, tuko katika msimu wa Kwaresma, lakini kwa Waislamu pia hivi sasa ni msimu wa kufunga zile sita za mwezi Shawwal. Anasema ukifunga mwezi mtukufu wa Ramadhani zile siku 29 ama 30, alafu ukafunga siku 6 za mwezi huu hapa wa Shawwal, kwa maana mfungo mosi, basi unakuwa kama umefunga mwaka mzima. Na hizi unapata wapi haya madini? Kwa sababu tu tuko na mtandao Super Vodacom ambao unahakikisha imani yako inakuwa thabiti. Na katika msimu huu Vodacom nakwambia tupo karibu nawe zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Tunatambua thamani ya kila hatua ya mfungo wako, ndio maana tumeamua kukuongezea baraka, furaha na thamani katika kila unachokifanya. Kwanza tunapunguza mzigo wa gharama unapokwenda kupata chakula cha jioni ama kufuturu kwenye migahawa mbalimbali nchini. Lipa kwa mtandao Super Vodacom, tutakurudishia hadi 10% ya pesa yako papo hapo. Ni akiba inayokupa tabasamu wakati wa futari. Kujua migahawa gani ambayo ina punguzo hili la mtandao Super Vodacom, tembelea mitandao yetu ya kijamii @Vodacom Tanzania. Pili, inaimarisha imani yako ya kiroho popote pale ulipo. Kwa shilingi 100 tu kwa siku unapata maudhui ya dini yatakayokufundisha na kuimarisha imani yako. Iwe wewe ni Muislamu ama ni Mkristo, huduma hii inapatikana kwa ajili yako wakati wowote. Usipitwe na baraka hizi za kipekee msimu huu. Anza sasa kwa kupiga 0901 50 50 50.